Hii ni Uhai Online TV kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya uteuzi wa wakuu wa mikoa mbalimbali. Amefanya uteuzi wa Bwana Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Bi Zainab Rajabu Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Telack alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey Zambia ambaye amestaafu. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Luhumbi alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Bwana Juma Zuberi Hamora kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Martin Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Louta Ole Sanare ambaye amestaafu muda wake. Amemteua Meja Jenerali Marco Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Jenerali Gaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Bwana Geras Biakanwa ambaye amestaafu muda wake. Amemteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla uteuzi huo, Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Abubakari Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Mhandisi Evarist Were ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Joseph Mkilikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla uteuzi huo, Bwana Mkilikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joachim Wangabo ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Binilith Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Amemteua Dr. Firmin Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Bwana John Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mongella alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla uteuzi huo, Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Bwana Adam Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla uteuzi huo, Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bwana David Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila alichukua nafasi ya Idi Kimanta ambaye amestaafu muda wake. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla amechukua nafasi ya Abubakari Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wa Pwani. Amemteua Bi Rosemary Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Senyamule amechukua nafasi ya Bwana Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bi Queen Sendinga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendinga amechukua nafasi ya Ali Hapi ambaye amekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Brigadier General Charles Mbunge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbunge anachukua nafasi ya Major General Marco Elisha Gabuti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa Mtwara. Amemteua Bin Mwanamvula Mlindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mlindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zuberi Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Stefan Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla uteuzi huo, Bwana Kagaigai alikuwa katibu mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu muda wake. Amemteua Brigadier Jenerali Wilbert Agustino Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Bwana Jenerali Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christina Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amemteua Bwana Omar Tebweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba amechukua nafasi ya Brigadier Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu muda wake. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mkilikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Amemteua Bwana Tobias Emilia Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Amemteua Bwana Marwa Mwita Lubilwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Lubilwa anaendelea na wadhifa huo huo katika mkoa huo wa Njombe. Hizi ndo habari ambazo zimeweza kutufikia hapa kupitia Uhai Online TV.